Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Na kusogezea taarifa kutoka kwa msanii wa mziki wa kizazi kipya Harmonize baada ya kujua kuna vuguvugu la kuwepo pambano lake dhidi ya Hassan Mwakinyo. Sasa leo alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, na katika mazungumzo ambayo ameweza kuyazungumza aligusia pia pambano lake dhidi ya Hassan Mwakinyo na akawa ametoa maneno yafuatayo. Kabla hatujaenda kumsikiliza Harmonize akizungumzia namna ambavyo pambano lake na Hassan Mwakinyo litakavyokuwa, nikukumbushe tu kwamba kulikuwa kuna mzozo na gumzo kubwa baada ya Harmonize kutangaza kwamba anataka kuingia kwenye mchezo wa masumbwi kwa sababu kwenye mziki hajaona upinzani wa kushiba na yeye ni mtu wa kuweza kutaka ushindani. Kwa hiyo ameona ni heri aingie kwenye mchezo wa masumbwi, anaamini kutakuwa kuna ushindani. Baada ya taarifa hiyo, tukawa tumeshuhudia pia akawa ametoa karata kwa mashabiki zake waweze kuchagua bondia yupi aweze kuanza naye, lakini vigezo ambavyo alikuwa amevitoa Harmonize alisema kwamba awe bingwa ambaye anamiliki walao mkanda mmoja. Kwa hiyo sasa watu wakawa wametoa mapendekezo kuwepo kwa pambano hili, wakawa wamemtaja tu Kasim Kiduku, wengine wamemtaja Ibrahim Class, wengine wakamtaja Hassan Mwakinyo, na tukawa tumeshuhudia kwa Harmonize akipendekeza na kukubali kucheza na Hassan Mwakinyo. Mwisho wa siku kuna mbilinga ikawa imetokea, akawa ameenda kwenye jimu ya Hassan Mwakinyo almanusra wazichape. Kwa hiyo joto na vuguvugu la pambano hili likawa kubwa kweli kweli. Hatimaye leo pia ameweza kuvunja mzizi wa fitna, amelizungumzia hilo pambano namna ambavyo litakavyokuwa, lakini kubwa zaidi litakuwa la hisani kwa ajili ya watu wenye matatizo ya kansa. Kwa hiyo wao watabeba huo ubalozi wa kwa hiari ili waweze kutafuta chochote kitu ambacho kitawasaidia watu wenye mahitaji maalum, hasa kwenye upande wa kansa na kupata elimu ya kutosha kuhusiana na ugonjwa wa kansa. Nisizungumze mambo mengi sana, lakini hili pambano linapewa upatu. Hata Hassan Mwakinyo naye aliweza kukubali kucheza na Harmonize na mipango iko chini ya carpet. Kinachosubiriwa Hassan Mwakinyo aweze kumaliza pambano lake la kutetea ubingwa wa WBO Africa ambao tunajua ana kibarua cha kutetea tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Patrick Allotey kutoka pale nchini Ghana. Kwa hiyo likishamalizika hili tutarudi kwa msanii Harmonize, na Hassan Mwakinyo ameapa kumshikisha adabu Harmonize. Huyu hapa Harmonize akizungumzia pambano lake namna ambavyo litakavyokuwa dhidi ya Hassan Mwakinyo. Alafu mimi na wewe tutakutana kwenye comment, utaniambia hiki ambacho amekizungumza Makonde huyu, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kuelekea kwenye pambano lao? Yes, hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi naomba subscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Mwakinyo kupigwa atapigwa. Kupigwa atapigwa na atapigwa kwa faida ya watu wengine. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu focus na tunasherehekea vipi huu muziki wa Samia. Hata yeye pia nimemwalika atakuwepo kwenye event, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa pambano letu sisi sio la ugomvi. Sio la ugomvi. I'm the best, he's the best. Sasa kwa tusitumie nafasi tukaingia ulingoni no feelings, unaona bwana. Lakini pia kitakachopatikana kikaenda kusaidia watu wengi wenye uhitaji. Kuna watu wanapambania kansa, kuna watu wanapambania HIV, kuna mayatima mtaani. Na hao ndo mashabiki wenyewe, ndo mashabiki wa Harmonize, ndo mashabiki wa Mwakinyo. Wanapenda muziki wetu, wanapenda boxing. Lakini pia kwenye entertainment visio vitu vile vile tu kila siku, kuna kitu kingine ambacho ni new. Unaona bana, kitu kipya, kizungumzia kitu kipya. Kwa hiyo pambano letu ni there's no hard feeling kabisa. Ni pambano, unaweza kusema ni pambano la hisani au la watu wenye busara ambao wameamua kupitia majina yao na vipaji vyao kutengeneza kitu kingine ambacho kitaenda kusaidia vijana mtaani. Kwa hiyo Mwakinyo ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nimemwalika atakuwepo katika usiku wa Samia, na tutashirikiana naye kwa pamoja muziki wa Samia, ili kwa pamoja tuweze kutengeneza faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Naone kabisa kwamba kuna vijana wangu ambao wananisupport na sisi ikawe chachu kwa vijana wengine, kufungua masikio na kuamshana kwamba bana, anachokifanya mama anahitaji kusapotiwa, anahitaji upendo wetu kwa sababu yeye anatupenda sana. Anahitaji kuona tunatumia vipaji vyetu kumtengenezea faraja. Yeah. Shukrani sana ndugu zangu waandishi, mimi naomba kwa leo niishie hapa.
Sababu za kugive up kutoa tena album nyingine ni nini? Yaani kwamba
Video, unajua mimi na yeye nataka tupange siku tukiwa wote tuzungumze mambo mengi, lakini nataka leo tuwaze kiasi gani tunaweza Kusherehesha usiku wa Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwa
Sawa, tunaenda kuambia pale, watatuuliza kwenye comment sababu za kuto kuendelea kutoa album zitakuwa ni zipi. Umeona haina soko tena.
hapana, humu nimeimba sana. Nadhani albamu ikitoka itakuwa na majibu yote. Unajua siku zote mimi huwa naimbaga, lakini this is very inspiring na it's very deep. Nadhani kwenye generation yetu haijawahi kutokea, mara ya mwisho haijawahi kutokea msanii akadedicate album. Imagine unaimba nyimbo 10 na zote zinamlenga mtu mmoja, Mheshimiwa Rais. Sio kitu rahisi. Kwa nimetumia muda mwingi sana ku create kwa sababu nataka nyimbo zinapotoka kila mtu awe inspired na aone, asikie na aone. Baadhi ya nyimbo ziko tayari zina videos na nitajitahidi nyimbo zote ziwe na videos. Kwa hiyo nimetumia muda mwingi sana ku create na nimeumiza sana kichwa. Unajua unapotunga albamu unaweza ukaimba mahusiano, unaweza ukaimba sijui vita, visasi, unaweza ukaimba sijui nini na nini, lakini kudedicate the whole album kuzungumzia mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo ninaposema albamu yangu ya mwisho, sio kwamba sitotoa nyimbo. There's a global songs coming, lakini itahitaji muda kwa sababu sikukurupuka tu nikakusanya nyimbo. Nimetumia muda mwingi sana ku create, kwa hiyo nitahitaji muda wa ku refresh ili kama itatokea nitatoa albamu nyingine basi niwe nimepata enough muda wa kupumzika. Lakini so far kwa sasa hivi hii albamu imenichukua muda mwingi na nimeumiza sana kichwa. Kwa hiyo ndio maana that's how I feel right now. Naona kama hii ni ya mwisho na album
No collab ndani ya album.
exclusive.
Okay.
Asante sana ndugu zangu, tukutane tarehe 25 muziki wa Samia, na utakuwa ni usiku wa Samia. Thank you so much.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.